Mwili wa mtoto Michelle Kimati, mkazi wa kata ya Sinoni iliyopo mkoani Arusha, ambaye alipotea siku mbili zilizopita na kisha baadaye mwili wake kuja kukutwa pembezoni ya mto Naura uliopo karibu na eneo alilokuwa akiishi, umezikwa katika eneo la TPC mkoani Kilimanjaro, huku viongozi mbalimbali wa dini wakiomba jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuendelea kufanya uchunguzi ili kuwabaini wahusika wa tukio hilo.
Ndo naanza.
Aha, sawa.
Baba Paroko, Parokia ya Mtakatifu Andrea Mtume Kikavu, Jimbo Katoliki Moshi. Tumsifu Yesu Kristo. Yahusu kuomba mtoto Angela Thomas kupatiwa maziko ya Kikatoliki. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mtoto huyu Angela Thomas, wazazi wake ni baba na mama yake, waamini wazuri, wanashiriki vizuri katika majukumu mbalimbali katika kanisa na jumuiya. Mtoto huyu alifariki katika mazingira ya kutatanisha, kwani alipotea akiwa anacheza na wenzake na baadaye kukutwa pembezoni mwa mto amefariki. Inasadikika kuwa watu wenye hila walitoa uhai wa mtoto huyu mdogo. Tunazidi kuombea roho yake, tukiwaombea pia wazazi wake wawe na moyo mkuu katika kipindi hiki kigumu. Tunamwomba Mungu awadhihirishe wale wote waliofanya jambo hili la kikatili na kuwabainisha. Baba Paroko, tunaomba mtoto huyu apewe maziko ya Kikristo. Asante sana. Wako katika Kristo, Father Raphael Kisima. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Watu wa Mungu, mmesikia eh? Mmesikia barua iliyotoka kwa wakili paroko kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria kule Unga Limited. Barua hii imetoka kule kwa ajili ya kuja kuthibitisha huku kwa baba paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Andrea Kikavu ili mtoto huyu aweze kupatiwa maziko. Mahali panapo lete shida ni hapa panaposema inasadikika kuwa watu wenye hila walitoa uhai wa mtoto huyu mdogo. Sasa huyu mtoto wetu au mjukuu wetu Angela, miaka yake haijafika hata mitano. Mitano imefika jamani? Mahesabu ya haraka haraka, miaka mingapi? Miwili. Miwili. Hebu semeni Yesu, Maria na Yosefu. Muombee mjukuu wetu afike salama. Mtoto huyu bado hajajua chochote. Mazingira ya kifo chake kwa kweli ni mazingira ambayo hatuwezi kuyatolea majibu sisi, lakini Mungu mwenyewe anajua namna ya kutolea majibu. Sisi tulioko hapa duniani sasa tumesikia somo la kwanza. Somo la kwanza limesema tusiwe kama wale wasio na matumaini, maana wale wasio na matumaini bado wanafikiri mambo yanayetakiwa kuyafanya sasa hivi ni yale mambo ya mila na desturi. Hapana. Wazazi, walezi na wale wote wenye mapenzi mema. Mtoto huyu alipata sakramenti ya ubatizo kama jinsi mmesomewa katika historia yake. Maana yake alitolewa katika hali ya ule ufalme wa yule mwovu shetani, akaingizwa kwenye hali ya utukufu wa wana wa Mungu. Maana yake sasa sisi tunaamini na kusadiki mtoto wetu yuko mbinguni. Hakuna haja tena ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwenda sijui kwenye mgomba, kwenda kwenye masale, kwenda kupiga bao, kwenda kutambika na nini na nini. Hapana. Sisi tukazane kumuombea Mungu ili aweze kuingia katika furaha ya milele.